Natokea huku juu halmashauri huku.
Naitwa Ilumbo Dickson Mkoi, natokea wilaya ya Chamwino. Nashukuru sana kwa huduma ya umeme wa REA. Tumeweza kupata umeme wa REA kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunatumia vibatari, tulikuwa tunatumia mshumaa, lakini sasa hivi tunashukuru huduma zimetufikia mpaka majumbani, vijijini, na mpaka sasa hivi tunashukuru. Kwa hiyo cha kuomba kwamba waendelee kukaza buti, umeme uendelee kwenda vijijini zaidi ili uwafikie watu.
Kwenye
Tunashukuru hata mahospitali watu walikuwa wanapata shida umeme kukatika mara kwa mara, lakini siku hizi tunashukuru huduma zinapatikana muda wote, masaa yote, muda unapatikana.
Naitwa Lucy Dego, nipo wilaya ya Chamwino. Nashukuru kwa kuletewa maji sasa hivi angalau hata magonjwa pia ya mlipuko yanapungua, na tunashukuru pia kwa sababu huduma za maji pia zimetufuata majumbani, ila tu tuwaombe kwamba wale wenzetu ambao bado hamjawafikia pia mkaze buti muwafikie.
Changamoto.
Changamoto zilizokuwepo, ukikosa maji safi magonjwa ya mlipuko yanakuwa mengi. Kwa hiyo zaidi sana watoto walikuwa wanaumia kwa magonjwa kama trakoma, kipindupindu. Tunashukuru hata pia umeme wa REA ulivyokuja umetusaidia kwenye vituo vya afya, huduma zetu zimeboreka. Tumepata sehemu ya kuwekea dawa, huduma wa mama wajawazito pia wanahudumiwa usiku.
Naitwa Elizabeth Charles Kabanga, ni Health Promotion Coordinator wilaya ya Chamwino. Tunashukuru sana ndugu zetu wa REA kuweza kutuletea umeme katika wilaya yetu ya Chamwino. Huduma hii ya REA imetusaidia sana kuweza kupata huduma za maji. Tunaona mpungufu wa maji sasa hivi umekuwa ni mchache, sio tofauti na mwanzoni. Wananchi wanaweza kupata maji kwa urahisi, na imetusaidia pia mahospitalini tuweze kupata maji hospitalini, kuweza kupunguza magonjwa ya milipuko kama vile kuharisha na kadhalika. Tunashukuru sana REA kushirikiana na Wizara ya Afya kwa kuweza kutusaidia.